Nilivyokuelekeza. Na sasa hivi ndio muda wake wa kurudi Ali kutoka kibaruani kwake. Na njia yake kubwa ambayo anapenda kuipita ni ile pale kati.
Zena, unajua hii kazi mpaka unanikabidhi mimi, ina maana umeniamini.
Sana.
Sasa nachokuomba tusije tukazinguana baada ya kazi kuisha.
Rama. Mimi na wewe ina maana mpaka nikaamua kukupa mchongo huu tayari mimi nishajipanga. Usio na wasiwasi. Yaani ninachotaka tu mtimize tu kile ninachokihitaji. Ukifanikiwa tu basi. Kwa hiyo Tausi utatoka spidi kama nilivyokuambia. Ukifika tu karibu yake, wewe mvamie. Lazima atakusaidia. Umenielewa?
Haina shida
Mimi nakujua.
Sio kafeli tu hapa.
Twendeni basi.
Yeah.
Wewe vipi? Eh? Eh? Nini?
Oh, kuna kaka ananikimbiza.
Una matatizo gani? Kwani umemfanya nini mpaka anakukimbiza?
Mimi sijui. Amesimamisha tu hapo. Nikakataa kusimama. Ndio akaanza kunikimbiza. Ila mimi simjui.
Ah. Unajua vijana wa kijiji hichi bwana wana matatizo sana. Kwa hiyo hujamfanya chochote kile, anakukimbiza tu.
Kwa hiyo inaonekana ndo tabia yenu sana huku mtaani.
Hamna, tunatofautiana sisi vijana, si unajua eh? Ila ameshaondoka sasa hivi. Hawezi kufanya chochote kile. Nenda basi. Ameshaondoka yule.
Samani. Naomba nikuombe kitu kama utojali.
Gani?
Naomba unisindikize hadi mtaa nyumbani, maana nahofia anaweza labda akanizungukia njia nyingine akawa bado ananifuatilia.
Ah. Unajua nina safari kidogo ya haraka. Sasa kwa unaishi wapi?
Nakaa hapo juu.
Sawa, twende basi.
Aha.
Shoga yangu,
Niambie.
dili langu lishakamilika na sasa hivi nataka nikupe ubuyu.
Aha.
Taarifa njema.
Niambie.
Hapa ndipo ninavyoongea nishatambulisha ukweli.
Eh?
Yaani sasa hivi ninajulikana, niko free muda wowote saa yoyote. Kwao naye nishatambulishwa, yani niko free.
Unaingia. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka mimi shoga yangu. Kweli wewe shoga wa kweli. Sasa naona mambo yetu yote yataenda hivi, yatanyooka.
Maana ni dalili ya mojawapo jambo la heri.
Kwa hiyo ina maana muda wote ukitaka kuingia unaingia.
Pale muda wote sasa hivi.
Basi subiri. Dakika moja.
Nini?
Subiri, tulia. Chukua. Shoga yangu.
Mbona hivi?
Hiyo ni sumu.
Sumu.
Hiyo sumu. Upo.
Sasa mimi yani.
Sasa ndio utulie kwanza. Mbona haraka? Si ulikubali kunisaidia?
Sawa, lakini hii sumu ya nini?
Tulia. Ninachokitaka mimi, hii sumu umwekee yule mama kwenye chakula, mama mkweo.
Wewe Zena, mbona una balaa wewe? Hapana kwa kweli. Zena, mimi siwezi.
Hasa uwezo ulikubali ili iweje?
Siwezi shoga yangu. Sijawahi hata siku moja kumtilia mtu sumu wala kumuua mtu. Leo shoga yangu nifanye hivi.
Hata siku moja.
Aliyewahi nani?
Ah, Mungu zangu hilo shoga yangu hapana. Sijawahi hata kuua. Leo nichukue sumu. Nikikamatwa mimi.
Yaani wewe kumbe kweli hujielewi. Nani kawai? Mambo mengine mtu anafanya kwa sababu ya shida tu. Atakaye kukamata nani? Wewe vipi? Hebu sikiliza nikwambie Tausi, usiwe mjinga. Hivi yale maisha unayoishi na kaka yako unayapenda? Kijumba kimoja unalala na kaka yako kama mtu na walake, unayapenda?
Yeah.
Utaka kubadilisha maisha? Kamwekee yule mama, mwekee kwenye chakula, hakikisha anakufa. Akishakufa yule mama, mali zote nazimiliki mimi, na nikimiliki mimi nakupa pasu kwa pasu.
Kweli shoga yangu unadanganya.
Sasa mimi nikudanganya? Mimi naweza nikakudanganya wewe? Hebu shika bana.
Sasa mimi naanzaje sasa?
Sasa subiri nikuelekeze. Unachotakiwa kukifanya, jifanye kwamba wewe ndio mtoto mzuri, jifanye kwamba wewe ni mstaarabu, wewe ni mwema. Unaenda mama anasaidia kupika au mama anasaidia kuandaa chakula, unachukua mama unaweka, hakikisha amekufa. Na kutegemea shoga yangu. Sawa?
Haya, nitajaribu.
Sio utajaribu bwana, fanya kweli.
Poa za wewe.
Safi good, lakini mimi nashukuru Mungu.
Fresh mzima.
Mbona kimya sana?
Wewe ndio uonekane.
Oya, vipi kwanza kuhusu ule mchongo?
Ah, mchongo wetu tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi unaendea mwishoni. Na hapa ninavyoongea kwa kuna hali sasa hivi inajulikana, ishatambulishwa, ila sasa plani yetu bado mtu huyu yule mama.
Nani yeye?
Tukishafanikiwa hilo, mchezo tushaumaliza.
Ah, siwawezi. Hiyo kisimani hiyo sio.
Zangu kisimani, afu naenda huko kwa hivyo kwao kwa kunari.
Ah, I say. Basi poa, mimi nikaenda kijiweni hivi mara moja.
Haya, poa.
Haya noma.
Haya.
Ah, Tausi.
Jambo. Pole na kazi.
Kazi nipo tu hapa toka asubuhi mwanangu. Nimechoka. Nafuu ulivyokuja.
Eh.
Maana sijanywa chai toka asubuhi unavyoniona hapa. Ingia hapo ndani hapo jikoni. Kanipakule chakula kwanza.
Haya, sawa.
Maana sijala toka asubuhi.
Pole, haina shida mamangu.
Asante. Sasa mama, kwa nini hujaweka kwenye ile sahani nyeupe?
Mimi nimeiona hiyo nimepakua sana mimi nitajua.
Ungeweka kwenye ile sahani nyeupe. Asante.
Haya. Sasa mama, si ule kwanza afu ndo utamalizia kazi.
Ah, namalizia kwanza hapa nitakula tu mama yangu.
Leo kuna ugeni.
Shikamoo baba.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu mume wangu.
Una njaa?
Chakula ndo hicho tu.
Sasa mama, mbona umekaa mbali?
Wewe nawa tu ule.
Mama, mbona umekaa mbali na chakula tayari?
Hamna baba, mimi nilipita tu mara moja kwa sababu naenda kisimani kwa nikaamua nije tu niwasalimie.
Mbona haraka hivyo mama wangu?
Mama, si nilikwambia naenda kuchota maji. Zena. Zena.
Nishatinginya na mambo.
Nini tena?
Yaani nimetinginya na mambo kabisa.
Nini?
Mungu. Tulomkusudia sio. Sumu kala mwingine kabisa.
He.
Kala mwingine shogangu mimi nitafanyeje?
Hey.
Eh?
Haya kala nani?
Sumu kala baba, ajala mama.
Kumekucha leo. Tausi. Ulikuwa unawaza nini?
Nawaza nini mimi nimemtangia chakula mama?
He he he.
Mara baba naye akaja akasema njaa inamuuma. Mama akamwambia kula chakula. Hivi hapa nipo nimemwacha baba anakula chakula. Yaani sijui shogangu nitafanyeje mimi hata sijui jamani.
He he he.
Yaani sijui mimi jamani nitafanyeje.
Wewe Tausi. Hasa nawe kwa nini ukuwa makini lakini?
Unalaumu mimi tena?
Hasa ni mlaumu nani?
Unalaumu mimi?
Hasa nisikilize nikwambie. Umenielewa? Hapa hamna kumlaumu mwenzie. Umeshaharibu, nimeshaharibu. Kwa hiyo hapa cha kufanya naomba uondoke kwenu. Uende ukatulie na mimi nikae kwangu nitulie. Nisikilizie kitu gani kinaendelea. Upo?
Lakini anaweza akapona jamani kweli jamani.
Apone vipi? Mimi ile dawa naijua mwenyewe. Ile sumu naijua mwenyewe, hawezi kupona, ndio maana nilikuelekeza vizuri.
Yaani ushaniingiza matatizoni kabisa.
Yaani wewe ndio ulioharibu Tausi, sijui una matatizo gani? Hebu naomba uondoke uende kwenu, tusikilizie kinaendelea nini.
Haya basi baadaye.
Umakini siku nyingine unatakiwa. Usinitaje shoga yangu.